Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo inahusiana na Tanasha Donna Oketch ambaye ni baby mama kwa sasa hivi na alikuwa ni mpenzi official kabisa wa Diamond Platnumz. So mwanadada huyu kutokea pande za Kenya 254, tunafahamu kabisa kwamba amezaa na Diamond, mtoto wao anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Yani amerithi kabisa jina la baba yake mzazi, yani mzee mzima Diamond Platnumz anaitwa Nasib, so mwanae pia amemuita Naseeb Junior. Sababu mojawapo ni kwamba mtoto huyu bwana amezaliwa siku ya tarehe ile ile ambayo amezaliwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kwamba wanashare birthday na mwanae, lakini pia kumbuka Tanasha naye pia anashare birthday na mama Dangote. So tukiachana hayo yote ni kwamba kitu ambacho kimehappen hivi karibuni ni kama vile Tanasha amembipu hivi Diamond Platnumz. Ni kweli kwamba mzazi mwenza wa msanii Diamond Platnumz, msanii nguli wa Bongo Flava Naseeb Abdullah, Tanasha Donna amejaribu kudokeza kitu kwa Diamond Platnumz au kujulisha watu kuhusiana na situation ambayo inaendelea kati yake yeye na mzazi mwenzie. Sasa hili ndio moja kati ya swali lililobaki baada ya mrembo huyo kutokea pande za Kenya kuandika ujumbe katika mtandao wake wa Instagram kuwa anawaheshimu wakina mama wote ambao wanafanya chochote kwa ajili ya watoto wao. Hata hivyo wanamitandao na mashabiki wake walisema kwamba ujumbe wake wa kuwapongeza wanawake unaweza kuwa unamaanisha kuwa Diamond hamsaidii mwanaye Naseeb Junior. Ujumbe wa Tanasha umekuja siku chache tu baada ya Diamond kutoa picha za mwanaye kwenye mitandao yake ya kijamii. So hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wameanza kunotice kwamba kuna baadhi ya picha za Diamond na mwanaye zimekuwa removed katika page za Diamond Platnumz za mitandao hususan kule Instagram. So baada ya hivyo ni kwamba Tanasha ameweka hivyo katika Insta story yake, ameandika kwa lugha ya Kiingereza kwamba "Respect to all the mothers who do it all for their kids", akiwa anawaheshimu wamama wote ambao wanafanya kila kitu kwa ajili ya watoto wao. So hiki ni kitu ambacho yeye pia watu wamehisi kabisa kwamba hiki ndio kitu ambacho yeye mwenyewe pia Tanasha anapitia sasa hivi katika malezi ya mwanaye, ni kwamba yeye ndiye anayefight kwa kila kitu kwa ajili ya mwanaye, wakati huo baba kama vile amejisahau. So hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wameanza kutafsiri, so na watu wameanza kuzungumzia sana hilo. Ni moja kati ya mambo ambayo sasa hivi yamekuwa yana trend mitandaoni. So wewe pia ukiwa kama mdau una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.